Haya yote na mengine mengi utayapata ndani ya Bongo Trendy TV.
Una neno gani la kuambia wana Dar es Salaam Young Africa, maana kwa imani zao na kwa mujibu wa pointi ambazo tunaziona katika msimamo wa ligi kuu wanaongoza na pengine bado mechi kadhaa tu kama kishinda kutangazwa kuwa bingwa. Haji Manara anajitapa kwamba Simba safari hii kama mkitoka ni kitu kigumu sana.
Kwani Haji ni nani? Ni Simba ni Yanga?
Ni Yanga.
Haji hawezi kuwa Yanga. Haji kama tikiti maji tu. Nje nje kijani, ila ukilipasua tu. Haji ni mnyama wa kumwagika. Za ndani nakupa hizo. Nakuibia siri za ndani, za ndani. Haji Manara kama tikiti maji, yani kote huku ni kijani. Ukimpasua tu Haji atakuwa ni simba wa kulia. Bro, Haji amejificha kwenye matembele lakini anaonekana. Bro, waongoze ligi Yanga, wasiongoze ligi Yanga, kesho au tarehe 30 wachague 3 toa 0 au 30 toa 25.
Kwa wale 3-0 au 5-0.
Sasa si Jumamosi. Baada ya siku 5 kuisha, si ndio Jumamosi? Kwenye Ijumaa lile. Tunatoa 5 zile. Wachague kutoa 0 au kutoa lazima wafe tu, kwa sababu kama timu yao ina wachezaji zaidi ya 20 uwanjani wataweza, kwa sababu ili umkabe Banda inabidi ufanye kama vile nani walivyofanya wale Orlando, upate watu watatu wanne.
Orlando.
Ili umkabe Mama Morrison upate watu wanne au sita. Ili umkabe Sako upate watu watatu wanne.
Sawa. Chama bana.
Chama huyu usimtaje kwa sababu Chama yeye kazi yake mpira anaupaka mafuta na shedo, alafu anausindikiza.
Tereza.
Morrison kazi yake mpira anautia kofi alafu anawakusanya. Huyu Sako ni mtu ambaye ana uwezo wa kukimbia na mpira, anakimbia na mpira Sako na anapiga saa yoyote. Banda ni mtu ambaye akichukua mpira anakwambia njoo, mimi ni mchezaji wa AFCON, nitakuchukua tu. Kwa hiyo sasa kuna mtu mmoja anaitwa Mugalo, yeye kazi yake anaficha mpira, yani ukimpa mpira anaficha, afu anaeda hizi, sababu anakula mnamna kilo 2 kilo 3, sababu bwana ana balaa yule mtu.
Robo.
Na kule umemwona anatuua huyu vijana tumtoe nje, kila ukimpandia watu. Ai. Sasa hapa kuna sijamtaja. Hii surprise bwana. Uwanjani kesho raha sana. Ndio maana naambia siku nzuri, mechi nzuri inaamkia Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na furaha kubwa sana na Yanga ni timu kongwe, Simba ni timu kubwa. Ndio maana hata kwenye alama za Kiafrika na FIFA huko na CAF, Yanga wana 0 point ngapi huko? 0 point huko. Maana yake hata kama ni kwenye CBM maana yake ana kitu. Simba ana 25 mpaka 30 huko. Kwa hiyo no doubt ni timu kubwa sana na tunawashukuru sana, lakini tuwaambie tu wasitumizie wachezaji wetu. Swala la kukaa juu la kuongoza mechi sisi hilo hatuangalii. Tunaangalia pumzi ya moto, hasira za mechi za kitaifa. Shughuli hakuna, tunafikiria mwaka ujao. Kwa hiyo tunafanya kila kitu kuwanyoosha, lakini tuwajuze tu kwamba Yanga tayari tushawabeba. Hii ligi kuongoza ni hasara tu, ingewezekana tu ligi ikafutwa, sababu tayari tushabeba timu tatu naye akiwemo Yanga. Kwa hiyo ni Yanga achukue kombe asichukue, tayari tushambeba. Kwa hii kusema ligi inaendelea ni uchafuzi na ni utaratibu mbaya wa kutumia fedha vibaya. Ligi tu ingefungwa tu. Yeah. Yaani hii ligi ingefungwa sababu tayari Simba kashafanya kazi kubwa sana. Kachukua timu tatu. Timu tatu. Na anaenda watajua wenyewe. Anapanda nani watajua wenyewe. Sisi kazi yetu ni watatu wa chini tushawabeba. Kwa hiyo ligi kuendelea hii ni Yanga tu wenyewe wajitoa akili. Wasijitoe akili. Wasijitoe akili Yanga waweze kukaa na kutafakari kwamba Simba kishatubeba, tumpe heshima yetu. Na maisha anasemaje? Anayekusaidia kama uweze kumshukuru basi muombe dua. Tushambeba sana sisi Yanga. Hawezi kutushukuru basi atuombee dua.
Atuombee dua. Tushambeba sana na tutambeba sana. Sana tutambeba kwa sababu wasemaji wao wanalalamika. Wanasema unajua Simba hatari sio ni wasitie huruma.
Wanasema Simba mna roho mbaya bwana.
Roho mbaya nini?
Sema kule akasema Simba mna roho mbaya inapofikia kwenye mechi hiyo, kwenye mechi ya derby bwana. Sasa Simba akiwa kwake, akiwa ndo mwenyeji, wanga upo bwana. Anapokuwa mwenyeji haoneshi ushirikiano wa aina yoyote ile. Simba anajikataa kimya na kaa kimya, ni kwamba anakamata mwizi kimya kimya.
Kawaida ya harusi yeye ndo anaolewa. Sawa. Kama Yanga anaolewa, yeye ndo akuna kupaka hina, kwenda saluni, bwana harusi wanakuja kuoa. Hey, hii ni shughuli, hili jambo ni la kwake. Lazima aandae action party huko. Mimi hainihusu action party. Aandae action party huko, sufa nini? Mimi naenda kuoa kesho. Kwa hizi siku zote anakuwa pake pake hina hizi, awakumbushe watu. Maana naolewa, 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 naolewa. Sisi kazi yetu ni moja tu. Sawa, kwa sababu Yanga ana kibwaya, sisi tutakwenda pale kufunua tu. Tunafunua tu. Na za ndani kabisa tunachukua wachezaji hao wawili.
Ni mama yetu ikiwemo.
Tunachukua wachezaji hao, beki mmoja na striker mmoja.
Kuna hii story, Fiston Mayele alianza kuifollow club ya Dar es Salaam ya Simba kabla ya Yanga. Inaashiria nini?
Za ndani kabisa.
Tuishie hapo.
Tuishie hapo.
Tuko na Issa Azam, hii ni Bongo Trendy TV. Sauti kwako wewe.
Bongo